Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Kwa majina naitwa Ruth Moses Masanja. Nimeongozana na wadogo zangu na watoto wangu. Nimeamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika umri huu wa utu uzima. Na zaidi sana kilichonifanya au kilichotufanya tukaweza kufika mahali hapa, baada ya kupata taarifa kwamba kuna kituo kama hiki na kuna watu kama ninyi ambao ilimpendeza Mungu mkaguswa kwamba katika maisha haya kuna watoto ambao wanahitaji kulelewa, watoto kama hawa. Na kama alivyosema meneja, kila mmoja ana historia yake. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni njema sana. Mungu anawaona mnachokifanya ni kitu gani. Na nadhani liko fungu ambalo amewawekea kuhusu watoto hawa. Wapo wengine ambao wameokotwa, wapo wengine ambao walizaliwa bahati mbaya mama zao wakafariki, lakini alianzisha kituo hiki, aliguswa, akasema hawa ni binadamu wanaostahili kuishi, wana haki ya kupata kila haki anayostahili mwanadamu. Baba, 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 wa mama waombolezaji, tunaomba msaada wako Baba. Baba, visikilize vilio vyetu. Baba, visikilize vilio vyetu.
Tunaomba msaada wako Baba. Sikiliza maombi yetu Baba yetu.
Mungu, visikilize vilio vyetu. Mungu, visikilize vilio vyetu.
Tunaomba ulinzi wako Baba. Sikiliza maombi yetu Baba yetu.
Wamama tunalia kwa uchungu. Wamama tunalia kwa uchungu.
Twawalilia watoto wetu Baba. Twaomboleza juu ya watoto wetu Baba.
Kwa nini ubakaji? Kwa nini ushoga na ulawiti? Kwa nini usagaji kwa watoto wetu? Watoto wauawa kikatili, watoto wauawa kama wanyama,
Watoto wanabakwa mpaka mauti Mungu. Watoto walawiti wa watoto wetu Baba.
Poleni wa mama, poleni wazazi wote, pole Tanzania, pole Afrika, pole dunia nzima. Simama na watoto wetu Mungu, simama na watoto Tanzania,
Simama na watoto wa Afrika yote. Simama na watoto wa dunia nzima.
Mungu aangalie watoto wetu Baba,
Adui asipate nafasi.
Mungu akumbatie watoto wetu Baba, Mama na watu wote wenye mapenzi mema duniani, tunaungana kwa pamoja, tunalaani na kukemea vitendo vyote vya kikatili dhidi ya watoto wetu ulimwenguni kote. Watoto wasiokuwa na hatia wanateswa, wanafupishwa uhai wao na watu wasiokuwa na hofu yako Mungu. Tunapaza sauti zetu, tunasema ubakaji, ushoga, ulawiti na usagaji havina nafasi Tanzania, Afrika na dunia nzima. Tunakuomba Mungu wetu uliye hai, usiyeshindwa na kitu, unayaona na kusikia hata yaliyo sirini. Wewe unawajua maadui hawa, shughulika nao kikamilifu Mungu wetu. Asante Mungu kwa kuwa vilio vyetu si bure mbele yako, umekwenda kuyafuta machozi yetu. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa amani Baba, hutawaacha watoto wa dunia hii waendelee kuteseka. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova.
Uwalinde Baba, watoto wa Afrika, uwalinde Baba, watoto wa duniani.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.